Tuambie Mungu alichokutendea.
2021 nilijifungua mtoto kwa operation. Wakatoa kizazi changu, nikawa sina kizazi tena.
Walikuambia wametoa?
Ndiyo.
Aha.
Baada ya hapo ulivyokuja Mbeya mwaka jana
2000 na ngapi walitoa kizazi?
2021.
Wakatoa kizazi.
Ndiyo.
Wakakwambia wametoa.
Ndiyo.
Aha.
Ulivyokuja mwaka jana Mbeya, nilikuja kwenye kongamano.
Ndiyo.
Japo sikuandika, nilichukua tu mafuta na maji.
Ndiyo.
Nikaamini kwamba lazima kizazi changu kitarudi.
Ukaamini hivyo?
Ndiyo, kupitia maji haya na mafuta.
Ukaamini lazima kitarudi.
Ndiyo.
Wangapi wanaamini lazima kufanikiwa? Wangapi wanaamini lazima wawe wamepona leo? Lazima nyumba zao zimepona.
Their house must be healed.
Lazima ndoa yako imepona.
You are where you must have been healed.
Aha.
Baada ya hapo nikaendelea kujiungamanisha kipindi cha saa 3 ya Komboa Familia na saa 8 ya usiku. Nikaendelea kunywa mafuta na maji.
Aha.
Mwezi wa 12 nikashtuka kizazi changu kimerudi papo hapo na kupokea ujauzito.
Pigia Yesu makofi. Ulijuaje kimerudi?
Baada ya kuanza kuhangaika nikaanza kuumwa, nikaenda kununua kipimo dukani nikapima. Nikakuta nina ujauzito. Mume wangu hakuamini kabisa.
Hakuamini.
Akasema itakuwaje ulitolewa kizazi alafu Ubebe mimba.
ubebe mimba?
Nikapima nikakuta majibu yanaonekana nina ujauzito. Hakuamini, akasema ngoja nikanunue tena kingine.
Mume wako?
Ndio. Akaenda kanunua akakuta tena majibu ni yale yale. Kwa kweli alifurahi sana.
Yuko wapi sasa?
Yupo pale.
Uko naye?
Ndio.
Mwambie baby njoo.
Baby njoo.
Njoo, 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 njoo. Nani mtenda miujiza?
Yesu.
Yuko wapi baby wake? Mbona hatumuoni? Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu, e Mungu, Mungu wetu, ayo mwema. Amen. Mtoto uliyempata mwaka huu anatoa kizazi ni upi?
Nimemwacha.
Huyu ni upi?
Huyu ni mwingine wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Yaani wa pili maana
Maana watoto wangu wote nilikuwa nafanyiwa operation wapo watatu. Nimemwacha yule mdogo.
Mdogo.
Ndio.
Huyu ni wa pili, yupo watatu.
Ndio.
Ambaye ndio sasa hivi ana umri gani?
Ndio, ana miaka 3.
Mitatu.
Ndio.
Huyu ni wa katikati.
Ndio.
Kwa baada ya yule ndio kizazi kiliondolewa.
Ndio.
Wa kwanza alifanyia operation, wa pili, wa tatu.
Operation.
Wakati wanatoa kizazi chake walisema tunatoa, tunafunga.
Operation.
Hapana, nakumbuka siku yetu kwa tumelala na shemu yangu sehemu fulani hivi.
Shemeji yako.
Akapigiwa na dokta simu muda wa saa 6 usiku.
Akampigia dokta.
Ndio. Kwamba mdogo wako bwana amejifungua kwa operation, kizazi chake kilikuwa kimeharibika sana, kwa hiyo tumeshona imeshindikana, tumeamua kukitoa.
Daktari anasema.
Ndio.
Anamwambia shemeji yako.
Ndio.
Aha.
Baada ya hapo shemeji akaja akanigongea mlango, nikaamka. Akasema bwana mdogo wetu huko anaendelea vizuri, ila daktari anadai kwamba walikuta kizazi kimeharibika sana, kwa hiyo wameshona kimeshindikana kushonwa, wameamua kukitoa.
Aha. Ndio.
Nilipokaa kidogo pale mida ya saa 11 asubuhi sana, ikabidi niwahi pale. Nilipewa ile namba ya dokta, nikampigia dokta akatoka nje, nikaongea naye pale getini. Akaniambia ni kweli kizazi tumekitoa kwa sababu tulikuta kishoneki tukitoa.
Aha.
Sisi tukabaki tu hatuna matumaini ya kwamba tena tunaweza tukazaa mtoto mwingine tena.
Ndio.
Kwa hiyo wakati tunaendelea kuangalia TV tukapata channel ya Arise and Shine.
Ndio.
Tukaangalia shuhuda mbalimbali, tukakuta watu matatizo mbalimbali wanashuhudia kwamba Mungu alivyowatendea. Mke wangu yeye kwa sauti akasema hivi, Baba Alphonse, kama Mungu anatendea hawa, kwa nini sisi tusiweze kutendewa? Tuamini tu, ipo siku tutafanikiwa. Tukaendelea kufuatilia.
Kaendelea kufuatilia.
Ndio. Tukaendelea kufuatilia fuatilia channel, tunafuatilia fuatilia. Ndo ilipofika kama miaka 3 hivi, alikuja kwenye kongamano Mbeya huko, wakati tulipokuwa Mbeya kule airport ya zamani, ndio.
Akaja.
Alikuja kule, aliporudi alirudi akiwa na furaha sana, akasema na mimi naamini nimeshapokea.
Ana furaha.
Ndio.
Ulipofika mwezi wa pili,
Unasikia imani hiyo? Una furaha. Na hujaona matokeo, una furaha. Maana yake unapokea matokeo na unayaona hata bila kuyaona.
You receive the result and you see them before even you see them.
Baada ya hapo wiki la kwanza kabisa ya mwezi wa pili akaanza kusumbuliwa na kichwa.
Ndio.
Akasumbuliwa sumbuliwa, tukaenda zahanati ya jirani pale nyumbani, wanapima hamna kitu. Tukasogea hospitali zahanati ya Katani.
Ndio.
Nako akaenda kapima hamna kitu. Tukatulia nyumbani kwamba kuna nini au twende Mbeya. Baada ya hapo akajiongeza kwamba basi akanunue kipimo cha mimba aangalie tuone labda inataka ikane yenyewe. Siku ananunua kipimo cha mimba, mimi nikaa naenda shuleni, maana mimi ni mwalimu nafundisha pale pale. Nikaa nipo shuleni. Na hapo mtu ananiambia bwana, nimepima na ujauzito. Nikasema ujauzito umetoka wapi wakati ulikuwa hauna kizazi, umetoka wapi? Akasema naamini Mungu wa madhabahu ya Arise and Shine ametenda. Kama nilivyofurahi kipindi kile. Kwa hiyo mimi ili nipate ukweli kabisa ikabidi ni nani mwenyewe nikanunue kipimo Ndio.
Na ukanunue cha kwako.
Niliponunua nilielekezwa na yule ambaye aliniuzia kwamba unapima unaangalia hivi na hivi.
Alikwambia unaangalia nini?
Baada ya kuangalia vile nikakuta ni sahihi kabisa.
Alikwambia unaangaliaje?
Ndio.
Alikwambia unaangaliaje?
Aliniambia niangalia ukikuta na nimepanda mistari miwili kaonekana juu ya ujauzito Ndio.
Ujue tayari.
Baada ya hapo
Mmepata elimu wa baba hiyo. Wake wengine hawajui,
Baada ya hapo basi mimi nikawa nimeamini, akaenda kwa daktari wa pale pale zahanati ya jirani.
Wakaenda kupima.
Sasa hapa kupima. Akampa nani, bwana nimeona kuna 1 2 3 nilipopima ujauzito. Akasema bwana kama una kizazi basi mimba itakuwa nje ya kizazi hiyo.
Kama una kizazi itakuwa nje.
Ndio. Sasa sisi tukaona hapo kukaa tu hivi vya hapana. Ikabidi tuende hospitali ya Meta ya wazazi pale Mbeya.
Ndio.
Tukapima pale, akaenda ultrasound akakuta mtoto amekaa vizuri kabisa tumboni.
Amekaa vizuri.
Mungu. Ndio.
Halo. Nani mtenda miujiza? Daktari aamini, anasema atakuwa nje ya kizazi, atakuwa nje kwa sababu hakuna kizazi. Wanaenda kupima mtoto yuko kwenye nini? Miracle.
Miujiza.
Utukufu kwa Mungu aliyewatendea. Mungu mwema, asante kwa ajili ya mwanaume huyu na mke wake. Mmekuja kumshukuru Mungu. Mungu ameponya na uchumi wenu utakuwa na uzazi wa baraka. Neema iwe juu yako. Ninabariki mtoto aliye tumboni, atatimiza miezi 9 na kuzaliwa vizuri. Mungu atakujalia baraka siku zote. Amen. Mumche Mungu, imani yenu imewaponya na kuwaokoa. Amen. Umefurahi?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Tina.
Haya, pokea baraka. Mmesema mnatokea wapi? Songwe.